Kufanya kazi vizuri na kufanya maamuzi sahihi. Ndugu mgeni rasmi, tangu shule hii ianze kutoa wanafunzi wanaomaliza darasa la saba kuanzia 2009 hadi leo hii imefikia idadi ya wanafunzi wanaojiunga sekondari kufikia 1445 na baadhi yao wamejumuika nasi kwa shule kutimiza miaka 25, yani robo karne. Mafanikio kitaaluma. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo zinatoa taaluma bora nchini, kwani wanafunzi wamekuwa wakifaulu kwa daraja A kila mwaka. Miundombinu. Ndugu mgeni rasmi, shule ina miundombinu bora na yenye viwango vya kuwezesha kujifunza na kufundishia. Mathalan, shule yetu ina vyumba vya madarasa 17, vyoo vya wavulana na wasichana, viwanja vya michezo, nyumba za watumishi, mabweni ya wavulana na wasichana, chumba cha huduma ya kwanza, chumba cha kujifunzia somo la kompyuta, chumba cha ubunifu na maktaba ya kisasa kabisa. Ndugu mgeni rasmi, kwa namna ya pekee tunapenda kumpongeza mkurugenzi wa shule kwa kutujengea kisima cha maji chenye uwezo wa lita za ujazo 100,000 na hivyo kutatua tatizo sugu la maji hapa shuleni. Pia ameweza kutujengea bwawa la samaki kwa lengo la kuboresha lishe ya wanafunzi. Ndugu wazazi, mkigeuka upande wa kusini kuna bwawa la samaki ambalo limejengwa hivi karibuni na samaki wapo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inatoa huduma bora ya usafiri kwa wanafunzi wa kutwa kwa ajili ya kufika shuleni na kurudi nyumbani baada ya masomo. Huduma ya chakula. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu inatoa huduma ya chakula bora kwa wanafunzi wote, na hii husaidia wanafunzi kuwa na afya njema, na hivyo rasmi shule yetu imefanikiwa kuwa na vyanzo vya uhakika vya umeme vya aina tatu, ikiwepo umeme wa TANESCO, umeme wa jua na jenereta. Vyanzo hivi husaidia uendeshaji wa shughuli mbalimbali hapa shuleni kama vile kujisomea wakati wa usiku, kuchapisha na kutoa nakala za mitihani na pia ulinzi na usalama wa shule yetu. Ziara za kimasomo. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu ina utaratibu wa kuwa na ziara za kimasomo wanafunzi.
Have the President of Moldova, Honorable Maia Sandu. Please welcome.
Hello, fellow head of the state, an influx of propaganda. In this modern age of information technology, the age of artificial intelligence, a lot of propaganda are propagated to our people. Using the same favor, we need to invest in dissemination of verifiable and factual information. The age of submission. Thank you all.
Makofi.
My sincere gratitude to all members present. We have all heeded the call to save our people from self-destruction. We have the will to accomplish this divine mission. I also advise that it is about time Africa became visa-free. It is about time our people started to move, live, and trade across the continent without restrictions. This will end the need for wars amongst nations. It's also shocking that we fight for borders that we did not draw ourselves. They were not even drawn in our continent and have nothing to do with us. Having said that, I beg to rest my case. Thank you very much.
Welcome.
It fills me with much emphasizing to make my submission before you great leaders. I have no doubt in my mind that will intellect and goodwill of all leaders.
Will bear fruits. Also, we must instill the sense of pride and patriotism in our people.
I'm humbled to be in the midst of such power and majesty. Permit me, if you could, and lend me your ears. My fellow leaders have shared me a nugget of wisdom, very wise opinions and solutions. What's left now is walk the talk. Inaction has for a long time robbed us of some solutions to the problem bedeviling us. Let us not forget procrastination is a thief of time. I urge all us leaders to be drunk on African spirit. Let us walk, talk, dream of making Africa great again.
Nasoma darasa la nne. Shule yangu inaitwa Messa English Medium and Primary School. Inatufundisha Kiingereza kwa jambo la kujua lugha tofauti tofauti ili kuweza kujenga maisha ya baadaye.
Tuwapigieni makofi.
Ni kwa daktari.
Karibu mwenyekiti wa mkutano.
Naitwa Mwalimu, jina naitwa Mwalimu Alex, ni mwalimu wa masomo ya Kichina na Kiingereza, lakini nafundisha zaidi somo la Kichina kwa sababu ni somo ambalo tunaweza tukasema ni kama ufunguo wa maisha kwa vijana wetu, kwa sababu ni somo ambalo kwa sasa hivi liko sokoni sana kulingana na ongezeko la watu kutoka China kuja nchini kwetu, ambako wanakuja kufanya shughuli zao mbalimbali kama biashara, lakini pia viwanda, lakini pia wengi wanakuja kama mainjinia wa kutengeneza barabara. Kwa hiyo wale watu wanapokuja nchini kwetu wanakutana na uhaba wa watu ambao wanaweza wakawa ni daraja kati ya wao na Watanzania ambao hawajui Kichina.
Tupigieni makofi jamani, rais wetu wa Tanzania tunaoangalia TV muda huu.
Kwa hiyo mimi najaribu kutengeneza watoto ambao wanaweza kuwa ni product kwa taifa letu, kwa maana ya kwamba wanaweza kuwa ni watoto ambao wanarahisisha mazungumzo au biashara kati ya Wachina na Watanzania, kwa maana ya kwamba wanaweza kuwa ni wakalimani ambao wanaweza kuwa wanakalimani lugha ya Kiswahili lakini na Kichina, Kichina na Kiswahili.
Makofi kwake jamani.
Lakini pia niko hapa kwa ajili ya kuimport knowledge ya Kichina kwa Watanzania wenzangu, kwa sababu ni knowledge ambayo ni nzuri, of course, tamaduni zao pia ni nzuri.
Huyo ndo Maia Sanju.
Kwa hiyo sisi kama Watanzania ambao tumebezi sana kwenye ujamaa, tunapokuja kukutana na tamaduni za kijamaa kama za Wachina, kidogo inakuwa inaleta maana na mantiki kwa vijana wetu.
Hajavaa nguo yake ya kijeshi.
Lakini pia napenda kuwakaribisha katika taasisi ya Messa Primary School pamoja na Dingma Primary School, lakini pia Messa Secondary School.
Amechukua yangu tu Nyangolongoya.
Huku kote lugha ya Kichina inafundishwa kama somo na watoto wanalifanyia mtihani wa taifa kwa maana ya darasa la 4 pamoja na darasa la 6.
Amekuja na mtu kutoka shule pale Busisi.
Asanteni sana.
Kitaaluma. Mimi watoto wangu walihamia hapa katika hii shule. Huu ni mwaka wa pili sasa. Walikuja mwaka jana wakaanza, mmoja alikuwa kidato cha sita, mwingine alikuwa kidato cha tatu, sio kidato, darasa la tatu, na mwingine alikuwa darasa la pili. Kwa kweli haya yaliyoandikwa hapa kwamba ndugu mgeni rasmi, shule yetu ni miongoni mwa shule ambazo zinatoa taaluma bora nchini. Kwa wanafunzi wamekuwa wakifaulu kwa daraja A kila mwaka. Ndugu wazazi, hili jambo nimelishuhudia katika hii shule, na kwa sababu nimeliona, sitaki kuwa na kinyongo, maana ukiwa ni mtu mwenye wivu unaficha kusema yaliyo mazuri, lakini ukiwa ni mtu mkweli utasema yaliyo mazuri au yaliyo ya kweli. Kwa kweli niwapongeza walimu, juhudi ambazo naziona kwa walimu huwa ninashangaa wanapojitolea muda wa kawaida wa kufundisha, Lakini hata muda nje ya muda wa kawaida wa kufundisha, utawakuta mpaka usiku walimu wako hapa, utawakuta mpaka Jumamosi walimu wako hapa, na hilo kwa kweli limeweza kubadilisha wanafunzi, na ndio maana ufaulu wako unakuwa ni daraja A. Na siku zote huwa nawaambia wazazi, usifurahie tu kuona mtoto anapata A, lakini huwa napenda kuona mtoto anavyobadilika. Na watoto wangu walipoanza hapa, maana ilikuwa na mazingira mageni, lakini nimeona wakibadilika kutoka hatua moja hadi nyingine. Kwa kweli hilo nawapongeza walimu, naipongeza shule hii. Kuna changamoto zilizoko mbele yetu. Changamoto ya kwanza inasema ufuatiliaji wa taarifa. Faida kubwa sana mzazi unapofuatilia mwenyewe maendeleo ya mtoto wako shuleni. Kuna faida kubwa sana kuwafahamu walimu. Usije ukawa ni labda ni Dickson, unamfuata mwalimu Dickson, unamuuliza mwalimu Dickson, mbona huyu mwalimu mwanangu namuona na changamoto hii? Mwalimu atakueleza. Hao walimu wanajua vitu vingi, wanajua jinsi ya kufundisha. Atakueleza mtoto wako tuna changamoto moja, mbili, tatu. Sisi upande wetu walimu tunafanya hivi na hivi, lakini na wewe mzazi upande wako fanya hivi na hivi. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, niwaombe sana, usije ukaleta mtoto hapo ukamtupa. Endelea kufuatilia matokeo yake, maendeleo yake, na hivyo ndivyo tunavyomjenga mtoto. Ikumbuke kwamba hata kama unaona kwamba unasuasua kulipa ada, kwa hiyo hutaki kuonekana shuleni, lakini jitahidi ufuatilie maendeleo ya mtoto wako. Usimwache mtoto kamtupa hivyo. Tunaelewana wazazi wenzangu? Tunaelewana? Tufuatilie maendeleo ya watoto wetu. Hii ni changamoto kubwa kwa walimu kama hatuongei na walimu na kujua maendeleo ya watoto, si ndio jamani? Changamoto sasa kusini mwa shule hii, uzio uliopo sio wa kudumu. Ndugu zangu wazazi, kushikamana pamoja au kufanya kazi kwa pamoja ndio kujenga usalama wa watoto wetu. Ni kitu muhimu kuliko vitu vingine. Siku zote ukimuuliza mzazi unampeleka pale kwa sababu gani, atakwambia vitu kama viwili vitatu, lakini kimoja wapo.
Stanislaus ni mzazi wa Maxtans Maxwell ambaye ni mhitimu wa darasa la saba hapa Mesa.
Kwa niaba ya mkurugenzi wa Mesa School, ninachukua nafasi hii kuwapongezeni nyote wazazi, wageni waliojumuika nasi kwa siku ya leo.
Na kipekee ninamshukuru Mungu kwa sababu ya shule hii. Mtoto wangu alikuja hapa kama mhamiaji akiwa darasa la 4, na tangu amekuja nimeona mabadiliko makubwa sana ya kitabia, lakini kitu kikubwa zaidi ambacho kimenifurahisha kwa muda wote ni msisitizo wa walimu kuhusu elimu, kuhusu kumuhimiza mtoto kuweka jitihada hata pale alipokuwa akionyesha udhaifu kidogo ama ulegevu kidogo kwa sababu ya michezo na tabia mbalimbali za kitoto, bado walimu waliweza kuweka misimamo mizuri, waliweza kumfuatilia, waliweza kunipigia simu kama mzazi.
Basi zaidi ya yote tunawakaribisheni sana. Karibuni Mesa, karibuni Dikma, karibuni Mesa Sekondari, karibuni Mesa High School. Mungu atujalie sote. Asanteni sana. Safi kabisa. Basi kabla tuweza kushiriki chakula, ninaomba nimkaribishe Da Aisha kwa ajili ya kuombea neema ya chakula. Da Aisha, kwa heshima na kuomba usogee kwa ajili ya kuombea chakula kwa imani ya Waislamu, na dada Gladness utawaombea kwa niaba ya Wakristo wote.
Kwa hiyo kipekee tunapofika mwisho kwenye sherehe kama hizi, kwa kweli napenda kuwashukuru sana walimu kwa namna ambavyo wamesimama kwenye malezi, kwa namna ambavyo wameongeza uwezo na uelewa wa mtoto tangu amejiunga na wao.
Asante dada Gladys kwa niaba ya Wakristo, karibu.
Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwa hakika Messa ni inabaki kuwa shule moja, shule bora kabisa. Upande wa malezi ya mtoto kama wazazi, mimi binafsi kwanza pamoja na mambo mengi nilionao, lakini nimejitahidi sana nyakati zote kuhakikisha ninakuja kufuatilia matokeo yake shuleni, ninakuja kufuatilia mwenendo na tabia zake kwa walimu, na hata mara kwa mara nimekuja kulipa ada mwenyewe ili nione na kusikia kutoka kwa walimu. Kwa hivyo ni msisitizo wangu kwa wazazi wengine wenzangu wa kiume ya kwamba nafasi yetu haiondoki kwenye maisha ya watoto wetu, namna ambavyo tunawajibika na kuonekana kwenye matukio yao muhimu ya siku kwa siku. Haya ni mambo ambayo yanabaki kwenye ufahamu wao, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukawa bize na masuala ya kutafuta fedha, na wakati mwingine tunaamini labda ukishatoa ada ukalipa kwenye akaunti ya shule umekuwa umemaliza, lakini watoto wetu wanajisikia vizuri sana wanapotuona tunahusika moja kwa moja kwenye matukio yao ya kila siku, na hii ndiyo namna pekee ambayo watoto wanatafsiri upendo. Wakati unapotoa fedha, inaweza isiwe tu kigezo ama ukamilifu wa upendo kwa mtoto, lakini mtoto anapokuona kama mzazi, kama baba umefika kwenye tukio lake, unaongeza value ama thamani yako kwenye maisha ya yule mtoto ambaye ni mtoto wako. Yeah.